The problem with Kenya, hatutaangalia hiyo, unaona hiyo.
The way that is how we vote. By the way,
But because I do agree kuna hapa underdogs wako hapa chini tu wanatoa job fit kabisa.
Hii nchi BN atakimbizana views na kina nani? Anaitwa aje msanii?
Bahati.
Yeah. Utapata Nyashinski ameachilia ngoma. Bwana Bahati ako na views mingi kumliko.
Si tunapenda hizo.
Wewe na nani?
Ni Kenya.
Ah, usiekelee Kenya.
Okay, kwani anapata hizo views kutoka wapi? Ni Madagascar?
But ndio nasema that is how we vote.
Si ndio hiyo, mimi sijakataa.
Hivyo ndio watu vote hii nchi.
Na that's the problem ambayo tuko nayo na kitu ambayo inakuja juu tumezoea hii. Paka unajua there's a way unaweza zoea the wrong thing for so long until uone it is the right thing. Paka the right thing ikikuja we reject because hiyo ujui hiyo Unanielewa?
Unaona sio our way of.
So tumezoea hii kind of model hii mpaka tukaona that is the right way.
Tulifika aje hapo tukazoea?
Ni sisi tulikubali.
Mi sijai kubali.
Ni wewe sasa hujaikubali.
Mi IQ yangu iko juu sana.
But wale walikuwa sasa hapo
Either IQ yangu iko juu sana.
hujaikubali. So ni msanii unatambua Kenya ni nani?
Mi si Mimi si
So uko IQ iko juu. So msanii ambao unatambua Kenya ni
Kenya iko na wasanii wengi sana kuchagua msanii mmoja.
No, nasema tu ukinitajia the caliber tutajua pale tuna, umeelewa?
Msee mwenye naweza kwambia like siwezi kaa bila kusikiza. I think siwezi maliza siku kama sijasikiza Kitu Sewer.
Kitu Sewer. Followed by
Kitu Sewer ni ndio the greatest rapper mwenye ashaikuwa hii country.
No, okay, followed by
Tunaongelea okay, mi nasikizanga ngoma weird. Kitu Sewer nasikizanga, nasikiza Wakadinali sana. Kuna jamaa napenda mziki yake anaitwa Gitonga Mukira.
Gitonga Mukira, eh?
Producer mdeadly sana. Actually one of the best producers wenye nishaisikia kwa hii country. Underground but everything, yani kila kitu pa naweza taka sana usikize huyo msee. Another person mwenye musikiza sana kwa madem sikiza Femi One. Sikizanga Femi One sana.
Femi One mimi pia
Femi One ni beast. Femi One like Ni, without kuweka tuseme niseme list ya one of, like best rappers, Femi One anaweza ingia kwa list bila kumweka ati sijui kwa female ama nini.
ni beast.
Like kwa list mpaka iko na wanaume bado ndampatia
Na unaona hawa si ambaye hawa wasanii umetaja si wasanii controversial.
Yeah, wanadu tu ni music imefanya ni wajue.
Thank you.
Eh.
Wana get. Sasa kuna sasa hii kaliba ingine.
Yeah.
Umeniget? Ambapo wamejulikana juu ya lazima kukuwe na scandal ndio iuze. Na because anaifanya kumaanisha iko na do.
Nawajua. Mi naweza kuambia tu, mi kuna wasanii si any them, like hawajai kuwa na a decent song like maisha yangu yote.
Lakini unajua hapo hapo tukisema hawajai kuwa na decency, unajua kila mtu ako na taste yake.
Mi according to mimi like msee ka Bahati hajai kuwa na ngoma poa hata moja. Like moja.
Ay, hata ile ya mama.
Hmm?
Mi nalia mama.
Hizo ni drama bana, hizo ni vitu unalia peke yako.
Ah. Sasa usikwange hivyo.
Like si msee talented. Unaget?
Ni mse?
Ni msanii tu, ni msee tu alipatiwa platform. Alikam na ile gimmick ya kulialia out of hiyo kuhurumiwa. Hivyo nikaa tu hata kura venye watu wanapatiwangwa sympathy votes. Unapata kuna msee amevotiwa si ati juu. Kuna wasee wanavotiwa juu alipata accident wapi hana miguu. Hiyo ni sympathy vote. Tumekuhurumia tukakupatia tu. Unaona?
Huu ni msee alitokea hivi amelia, "Eh, eh, eh, sijui mama yangu hapa akaniacha, mnipe tu dakika 2 niwaambie," nika vitu akaunganisha tu kilio fulani, wase wakampatia platform.
So
The only thing unaweza hakuwahi angusha hiyo platform juu kuna wase wanapatiwa na wanashuka.
So tuseme ni ile like wase ambayo wajapewa platform wana struggle sana kutafuta hiyo platform.
Eh, juu utafika mahali unajua kuna wase hawajui kufanya hizo drama.
Speaking of that, Ndio nakwambia, speaking of that, mtu kama Wakadinali.
Naweza kwambia, unaona wase
Ah, Jango, huyu Jango alikuwa na rapingi huko.
Bro, na kwa mimi naweza kuonyesha comment zangu za wase za miaka mingi sana. Mimi nilikuwa nasikiza wase wanania mpaka wase wanadhani akina nani wanasikiza. Ngani wase hizi ngoma zinasema nini? But kitu ilikuwa imenipeleka hapo ni music tu peke yake. Hakukuwa na hizi drama za kando. Actually wase wote wanasikizanga. Mi sidhani kuna msanii naweza kuambia ati kuna wasanii unaweza kaa useme huu msee separation ya unaweza separate artists, separation ya talent na character. Unaona? Kuna wasee character yao haidefine like the artists they are. Kuna watu unapata character ni mbaya but talent yao inashindwa kukuto. For example, kama R. Kelly ako ndani, si ndio? Lakini ukasikiza mziki yake bila kufuatilia like hizo kesi ama nini, ni one of the best, unaona?
Mm. Okay, pia mtu mwingine huwa ananibamba ni King Kaka. Ame maintain ile design, amejaribu ku maintain kujitoa, yeah, atandike tu hii production hii.
Amekuwa Amekuwa hapo for a very long time.
Adike.
Amekuwa hapo for kuanzia zile kofia za vichungi.
Bana.
Amekuwa hapo for a very long time na I think career yake haiko build on controversy, unaona? Kuna wase career zao ziko build na
Na ndio nasema unaona wase ambaye career zao ziko build on controversy, they take time kuhit na pia they will take time ku go down.
ukipata there was a time there was a time Kitu Sewer alisema, aliulizwa na feeling aje like hao ndo walibuild hip hop ya Kenya, everything hao ndo walijenga, ufeel aje like haikumlipa poa? Anasema kama sio sisi lazima kungekuwa na mtu mwingine angepitia ndio industry isimame. Unfortunately alikuwa kwa list ya watu wenye ilibidi waumie ndio isaidie wengine, unaona? Na akasema hiyo kitu huwa haimuumi, unaona? Juu yeye alipitia ndio
Alitengeneza barabara.
Eh.
So tunafai kuanga na hizi ma awards za nini, hizi ma BET za hata za Kenya tunakumbuka tu kama
Do you know, do you know, do you know kitu ime probably maybe hata hujui Kitu Sewer ni nani. One of the greatest. Huyu msee ni sidhani kuna msee anaweza mbattle tu rahisi. So hiyo kitu nasema about awards, one of kitu inafanyanga mziki ya Kenya irudi chini ni hatunanga hizo award shows.
Si ndio sasa?
Hizo vitu motivate watu by the way. Kulikuwa kitambo, kulikuwa na tukigrow, kulikuwa na watu wana look forward to akina Chaguo la Teeniez. Kulikuwa Gospel Groove Awards ilikuwa kubwa.
Unajua hiyo kitu ilikuwa inaweza hata kuonyesha, unaona msikaa sasa huyu msanii.
Kwani hawa akina Bahati, akina Willy Paul wamebuildiwa na nini? Groove Awards.